Guys, karibu sana kwenye show The Brand Podcast. Karibu tena sana, ni msimu wa Ramadhan na kuna mengi ambayo yamejiri na kuna mengi ambayo yatakuwa yanajiri. Karibu sana kwenye podcast hapa. Usishangae mbona anacheka, nitakuelezea baadaye. Karibu sana Hussein.
Hijabu imeshuka, pole.
Hamna tatizo.
Hussein, unaweza ukafanya
Lakini alright guys, karibu sana kwenye the Kirobi Podcast. Here tunakueleza ni mambo mapya, kitu kipya, na ikumbuke kwamba ni msimu wa Ramadhani. Kuna mambo mengi ambayo yanajiri na kuna mambo mengi ambayo yatakuwa yanaendelea kujiri. Na leo nimetokea hapa nikiwa na kanzu safi hapa, kanzu nyeupe.
Nakwambia mashallah umependeza.
Mashallah, umependeza.
Sheikh Kirobi.
Asante. Asante. Pia nawe unapendeza sana.
Naam. Asante sana. Asante.
Unakaa vizuri lakini unakaa mwindi kidogo.
Umechanganya.
Umechanganya.
Naam.
Unaweza kupiga dance kidogo.
Naam, naam, ya kuchikuchio tahe. Naam.
Sasa msimu huu wa Ramadhani kuna mambo mengi ambayo yatakuwa yanajiri.
Naam.
Na kuna nasikia Waislamu na maombi karibu 10 bana.
Naam. Naam, naam. Tuko na maombi lakini nijaribu kukuelezea. Tuko na swala tano ambazo sitasikia ile mwadhini, si najua unajua mwadhini shehe. Sasa kuna ya asubuhi.
Asiyesikia la mwadhini, asiyesikia la msikiti.
Hapo pia mimi nimechenga kidogo.
Sawa sawa.
Sasa kuna ya asubuhi and then kuna ya lunchtime, alafu kuna ya saa 10, alafu kuna ya jioni, hiyo ni magharibi, alafu kuna ya usiku ambayo ni isha.
Ya jioni.
Naam.
Sasa hiyo ndio ile usiku ya kuamkia au usiku. Alafu kuna moja ambayo sijui ni saa 2, saa 1.
Naam, hiyo ni special ya Ramadhani, zipo mbili. Kuna ya nani tarawih, alafu kuna ya qiyamul layl. Naam.
Sasa hiyo tarawih, watu wanaomba, watu hawezi wakapiga kelele.
Si wajua lazima utasikiza kwa spika, manake sasa mabinti wako juu, wale wengine wako chini. So juu lazima tu utasikiza kwa spika.
Sababu hapo ndio kumekuwa na matatizo makubwa.
Eh.
Kumekuwa na matatizo makubwa. Kuna jamaa fulani anaitwa Mosiria.
Naam. Moshiria?
Mosiria.
Moshiria si ni mboga.
Mosiria, sisemi mishiri.
Ah!
Sisemi mishiri.
Oh!
Mosiria ni county council, anafanya kazi na county council na amekuwa akipiga kelele sana.
Okay. Naam, naam.
Anasema kwamba kuna watu wanapiga kelele usiku na hata kuna baadhi ya makanisa ambayo yalikuwa yameshutumiwa kwa kukiuka sheria.
Naam. Naam, naam. Sasa itakuwa vipi? Na wajua lazima tutumie hizo speaker sisi. Itakuwa vipi?
Kutumia spika ndio ni vizuri, lakini pia nahisi kuna haja ya watu kuelezea hilo swala kwa sababu hiyo ndio imekuwa ikigonga sana vichwa vya habari.
Ehe. Naam.
Labda viongozi kama wanaweza wakaja pamoja na kuelewana vitu kama hivyo.
Hapo sasa tutafanya vipi? Tutatumia taratibu gani? Naam.
Mi nahisi viongozi waje pamoja wazungumze, waweze kusuluhisha hayo matatizo.
Okay. Naam.
Naam.
Naam. Hilo ni
Sasa kuna mdada hapa kidogo amepotea sasa. Sasa Husseina, kwa hiyo ni lazima msali usiku, muombe usiku.
naam. Naam, naam, ni lazima.
Kwa nini lazima?
Ni mwezi mtukufu. Yeah.
Lakini itakuwa ni kupigia watu kelele na vitu kama hivyo. Mbona basi msiweke basi maspika kule ndani kwenye msikiti? Kwa sababu imagine sasa ni wakati ni sehemu kama Mombasa, misikiti ni mingi, kelele itajaa kila sehemu.
Naam. Hilo ni wazo nzuri. Je, tunafaa kufuata taratibu ipi? Naam.
Na nahisi pia ingekuwa vyema kama viongozi wangekuja pamoja wazungumze, waweze kuaddress issue, ndiposa isilete kelele.
Naam. Aha. Kweli kabisa.
Kwa sababu kuna nchi kama mataifa ya Dubai kule.
Usilete. Aha.
Marafiki zangu wanasema kwamba wao hamna kelele, lakini shughuli haisikiki kabisa na shughuli zinaendelea kama kawaida.
Haisikiki kabisa. Okay, so kumaanisha wameweka hiyo spika ya ndani. Okay.
Sasa wewe ungependa kuambia nini hasa msimu huu wa Ramadhani?
Tungekuja pamoja wa viongozi wote tushikane tuwe pamoja. Hakika sisi ni kitu kimoja, tuweze kutafuta suluhisho hili katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Guys, ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa hivyo sheria na masharti yafuatwe.
By the way, hiyo idea ni nzuri, tuangalie vile ulikuwa umesema Za ndani au tukatafuta taratibu na mshiri.
Naam. Mosiria waje pamoja.
Oh, hili jina kidogo linanichanganya. Aje pamoja na jamia na SUPKEM waje na suluhisho. Inshallah.
Inshallah. Naam. Yes, wadau, ni msimu wa Ramadhani na vita vya kidini vilipitwa na wakati. Sasa hivi tunaganga yajayo. Kama wewe una matatizo na mtu yoyote, nenda kutana na SUPKEM, nenda kutana na uongozi wa msikiti, basi msuluhishe hayo maneno. Kwa sasa ni msimu wa Ramadhani na watu wafurahie, watu wajienjoy.